الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا معلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ukizingatia mtume mwenyewe mapenzi yake ni makubwa dhidi ya wafuasi wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema Bwana Mtume, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa dua na maombi kwa ajili ya watu wake, na tayari keshafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ikhwatal iman, ismahuni alyawmi sawfa nantaqil min jum'atikum almubarak ila sayyidina Muhammad alfadil. Leo kidogo mtanisameh kwa sababu katika Ijumaa tukufu tutaelekea kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad, lakini pia ni matumaini yangu mtautoa msamaha kwa sababu nihna aushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina daiman. Msamaha utapatikana kwa sababu sote sisi ni vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad, hasa sisi watu wa mwisho ambao hatukumuona Mtume Muhammad. Historia zinatuambia aliuliza siku moja na sahabaze, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona kama usoni mwako mna huzuni na tumekuzoea uso wako muda wote mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote mkunjufu wa uso mwenye kutabasamu, lakini leo unaonekana una huzuni usoni mwako. Ma sha'anuka wa ma asabaka araka mamuman wa ma raaitu hadhihi alhalatu minka qattun, kipi kimetokea ya Rasulullah? Akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, huzuni hizi ni kweli kwa sababu moyo wangu mpaka muda huu unawaza vipenzi vyangu.
Hakuna siku alostuka sahaba wa Mtume kama siku hiyo. Siku zote tunaamiliana na Bwana Mtume, halafu kumbe sisi sio vipenzi vyake. Kumbe kuna watu wanaowawaza zaidi ya sisi, ikabidi waulize, ya Rasulullah, awalasna hababak, sisi sio vipenzi vyako na wewe tupo pamoja na wewe? Akasema antum wasahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, na wao wakaingia kuswali Ijumaa wakaniamini, ile hali hata hawajaniona, lakini nyinyi mnaniona. Lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, kilichotuleta ni ghaibu tu na kusimamisha sala. Kwa hiyo haulai mahma kana ulaika ahbabu Muhammad bin Abdullah, popote mtakapowaona watu hao, hao ndio vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad, na bila shaka ndio kinasie Waislamu. Hata hadithi ambayo ameshawahi kuipokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume keshawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun min ashjaril janna, ni mti mzuri, una thamani, unapendeza uko peponi mtu huo. Nani atapewa mti ule? Liman raani wa amana bi, kila alioniona kisha akaniamini atapewa mara moja, atapewa. Hata awe Abu Bakar ni Siddiq, mara moja atapewa. Abubakar kwa ile imani yake ilivyokuwa kubwa na daraja yake, mpaka watu wakawa wanamuuliza makafiri, ya Abubakar, bima arafta rabbak, hasa kwa kitu gani umemjua huyu Mola wako mpaka unapigiwa mfano kwa imani yako inazidi watu wote? Na yasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Taufiki yake tu Mungu, ingekuwa yeye nisingemjua. Kwa hiyo kwa imani na mchango wake dhidi ya Uislamu, Abubakar as-Siddiq kalghaith hinama waqa'a yanfa, ni kama mvua popote itakaponyesha lazima italeta faida. Ukoo wake mzima wote ni wa kisahaba sahaba. Yeye mwenyewe anaitwa Abdullah na baba yake anaitwa Uthman au Abi Kuhafa. Baba yake Abu Bakar ni Siddiq, ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mama yake Abu Bakar ni Siddiq, Ummul Khair, ni sahabia wa Bwana Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe ni sahaba na ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Hata watoto zake Abu Bakar ni Siddiq ni masahaba wa Bwana Mtume, mpaka asbat wale wajukuu wa Abubakar ni Siddiq bado ni masahabaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila upande amefiti, lakini tuba hiyo apate japo mara moja. Kisha Mtume akaendelea kuhesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Ahmadi akasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani mara zote peke yake? Liman amana bi wa lam yarani, kwa kila ambaye ameniamini ile hali hajaniona. Waislam, tuizungumze kwa kifupi historia ya mtukufu wa darja Sayyiduna Rasulullah. Ni muhimu sana kuifahamu historia ya Bwana Mtume ili tupate kumpenda. Tumefanyiwa taklif kuisoma historia yake, kumtambua Bwana Mtume, mambo yake, kwa sababu asiyokujua hawezi kukuthamini. Baba yake anaitwa Abdullah. Huyu Abdullah alimuoa mama yake Mtume anaitwa Aminatu bintu Wahab. Baada ya kuoana kwao, lakad asha maaha ayaman, hawakuishi miezi wala isipokuwa yalikuwa masiku tu ya kuhesabika, na umri wake ilikuwa 18 sana, kijana wa miaka 18. Baada ya kupata mke akaenda nchi ya Syria kufanya biashara Sham. Alipofika kule Syria akaukata mwezi, na mama Amina akahisi dalili za ujauzito katika tumbo lake. Furaha ya hali ya juu. Akija Abdullah Na hii koo ya Bwana Mtume Muhammad ni miujiza jinsi ilivyojipanga. Ndio yule mmoja sema qiyamil liazizi alayya fardun wa tarkul fardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Yani Bwana Mtume Muhammad daraja yake mpaka ile koo yake ni katika miujiza. Mwenyewe anasema khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujid abdullahi wa abdurrahman masnunan wa mashrua, watu wa sunna na sheria, basi majina bora mtu aitwe Abdullah ama aitwe Abdurrahman. Tayari we Muhammad baba yako ashaitwa Abdullah. Na kipindi anazaliwa Abdullah wengi waliitwa Abdu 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 katika nchi ya Maka, lakini utakuta Abdul Kaaba wa Abdul Uzza, lakini yeye baba yake akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mama yake Amina, amani tulivu. Hata yule alompokea kuzaliwa kwake anaitwa Shifa, uombezi, na hata alopata angalau kumpa maziwa yake anaitwa Shifa, anaitwa Halimatu Saadia. Yani hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe anaitwa nani sasa? Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma tala'ati shamsu marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Basi baada ya mwezi kukatika, Amina akasikia msafara umerudi, lakini mume wangu yuko wapi? Nimhadithie jinsi ya ujauzito niloupata. Akaambia kesha kufa Madina na tushamzika tayari. Akaumia mama Amina, ikasababisha mtume kukosa dada zake na wadogo zake. Akalea mimba yake. Alipopata kujifungua mimba ambayo lam tajid laha alaman wala thiqala, hakupata maumivu ya hivyo wala uzito wa kuibeba ile wala ile wahnan ala wahnin, kwa sababu amebeba ashraf makhluqatillah. Akamlea Bwana Mtume Muhammad. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 6 sinin, alipopata kupata umri wa miaka 4, pahala pengine miaka 6, Mama Amina akamwambia Mtume, yalla ma'i ila madinati munawwara, twende na mimi mpaka nchi ya Madina, angalau ukawaone wajomba zako, lakini pia nipate kukuonesha angalau kaburi la baba yako. Wakaenda pamoja na babu yake Mtume mzee Abdul Muttalib, pamoja na mtumishi wa baba yake ambaye anaitwa Ummu Ayman. Walipofika kuliona kaburi na wajomba, wakakamata njia kurudi Madina Waislamu. Falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, walipokaribia kijiji kinaitwa Abwa, kipo kati kati ya Maka na Madina. Amradhati Amina, Mama Amina akashikwa na homa kali, na muda mchache Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 4 anamkosa mama yake, anapoteza maisha katika safari. Baada ya kufa mbele ya mtoto wake mdogo Muhammad, pembeni yuko Ummu Ayman. Mtume akamwambia, ya Umma Ayman, anti ummi baada ummi, ewe mama Ayman, na kuomba uwe mama yangu baada ya mama yangu, kwa sababu mimi sina kumuita tena mama. Wakarudi, akalelewa na babu yake mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain, alipopata kumlea japo miaka 2, mata jadduhu, babu yake naye akaondoka, Mtume akiwa na umri miaka 8 sasa. Yani mapema Mtume anauonja uyatima. Baada ya kufa babu yake, ikabidi achukuliwe na ammi yake mzee Abu Talib, yani yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu anakwenda kulelewa mkono wa yule. Lakini huyu Abu Talib alomchukua Mtume kumlea, sifa yake kubwa aliyokuwa nayo ni katika mafukara wa nchi ya Maka, miongoni mwao yeye yumo. Kathira al-iyal wa qalilul mal, alikuwa na watoto wengi na alikuwa ni mchache wa mali, na miongoni mwa watoto ni mtoto wa ndugu yake Abdullah. Akawa Mtume ya rayuhul ghanam, akichunga chunga mbuzi kwa umri mdogo atafute chochote.
Lakini katika umri huo ulipofikia miaka 9 akachukuliwa na ammi yake Abu Talib, wakaenda mpaka katika nchi ya Sham, nchi ya Syria kutafuta maisha. Niambieni Waislamu, mshawahi kumwona mtoto wa miaka 9? Fikiria mtoto wa miaka 9 ana umri gani? Lakini anatoka anakwenda kutafuta maisha, anaanza kustruggle na baba yake mdogo. Falamma qurba min Busra, walipofikia mji unaitwa Basra, raahu rahibe, wakamwona mwana wazuoni wa Kinasara ismuhu Bahira, yule mzee anaitwa Bahira. Akamfuata mzee Abu Talib akaambia, ya Aba Talib, ibnu man hadha, huyu mtoto mdogo ulioandamana naye kwenda kumfanyisha biashara, hata shule hajakwenda, ibnu man hadha, haya niambie, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akaficha akasema, hadha ibni, huyu ni mtoto wangu. Akasema, wallahi la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatim, ibnu man hadha, haiwezekani mtoto wake, mtoto huyu baba yake mpaka hivi sasa awe hai, lazima atakuwa ni yatima. Ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Niambie, niambie ukweli. Akamwambia, ibnu akhi, ni kweli ni mtoto wa kaka yangu Abdullah, amefariki, mimi nikasimama katika kumlea. Akasema, hadha sayakunu au saufa yakunu akhirul anbiya, huyu ndo wa mwisho wa mitume huyu, na rai yangu ninayokupa na kuomba urudi naye nyumbani, kwa sababu mashekhe wetu wa Kiyahudi wakimuona kuna alama anazo zimetajwa katika vitabu vyetu watamuua sasa hivi, tunakuomba umrejeshe. Kisha akamsogelea Bwana Mtume, ambia, wa madha tara fi manamika ya Muhammad, kwani wewe ukilala usiku unaota nini? Hebu niambie kidogo katika zile njozi zako. Akaambia, kile ninachokiota basi kesho kinakuwa live, hakizidi wala hakipungui, naota kweli kabisa. Bahira asema, wallahi astakhlifuka billata wal uzz, na kuwapia kwa Mungu Lata na Uzza, masanamu ya Maka, ni wewe kabisa, kwa sababu tumeambiwa ndoto zako zitakuwa za kweli. Na Mtume asema, wala tukhlifuni billata wal uzz, na kuomba mzee wangu usiniapie kwa sanamu la Lata na Uzza. Hakuna kitu ninachokichukia katika maisha yangu kama kusikia majina mawili ya masanamu mashuhuri haya katika nchi ya Makka. Akacheka Bahira akasema, na mimi nilikuwa nakujaribu tu nipate kusikia utasema nini, kwa sababu katika vitabu vyetu pia tumeeleza nabii huyu pia atakuwa anachukia sana tokea udogoni mwake sanamu la Lata na Uzza. Ikabidi warejee katika safari yao. Sayyidina Rasulullah baada ya kurudi katika nchi tukufu ya Makka, bado hali haijakaa sawa sawa Waislamu. Baada balagha umrihi sallallahu alayhi wasallam 25 sana, mpaka akapata umri wa miaka 25, lakini hana kitu, hana kazi, yatima maskini. Akasikia kuna bibi mmoja ismuha Khadija binti Khuwailidin, dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Akasikia yupo bibi anaitwa Khadija, ana makampuni, anatoa vibarua, anawatoa watu kwenda mfano Dubai na wapi kwenda kufanya kazi. Bwana Mtume akataradhilia na yeye akaenda kuomba kibarua kwa Khadija. Alivyokwenda na CV zake Khadija binti Khuwailid qablahu, kabla ya kuambiwa au kabla ya Mtume kwenda, laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Alipata kusikia ile certificate ya Bwana Mtume, huyu bwana ni mkweli. Na wafanyabiashara wote, ili uwaue uwe mkweli, anzimil haq. Na ukweli una nguvu, kwa sababu ukweli ni katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli, watu wengi wamegombana na watu kwa sababu hakuna ukweli ndani yake. Kuwa mkweli, wakunu ma'a sadiqin. Lakini kubwa zaidi ni mwaminifu. Kubwa jengine, tabia zake ni za hali ya juu. Akamwambia, hata usiende nyumbani kuletea CV zako, nenda na huyu mtumishi wangu anaitwa Maisara. Kisha akamuita Maisara akasema, nimesikia mengi, lakini kuona mwenyewe sio sawa na kuhadithiwa juu ya kijana huyu. Wewe nenda naye mpaka nchi ya Syria, Naomba umchunguze anafanya nini katika biashara, kila anachokifanya niandikie, mpeleleze, afu utakuja kuniambia. Dhahaba au fasara, wakaondoka. Fabaa, wakafanya biashara wakauza. Wabetaa, wakanunua mali zengine. Warajaan birihin adhim, wakarudi na faida kubwa mara tatu kuliko waendaji wengine. Waliporudi katika safari, Maisara akamwacha Mtume pahala, akaingia ofisini kwa Khadija binti Khuwailid, akaambia hadithni, haya nipe full information, tumekula shoti, tumefanikiwa. Maisara akatoa maneno mazuri, akasema wallahi la usaddiqu ainaya, siamini macho yangu nilichokiona njiani wakati tumekwenda katika safari. Ninachokuhusia ili kampuni yako iwe hai, mwajiri mtu mkweli, na hakuna mtu mkweli kama Muhammadur Rasulullah. Mwajiri mtu mwaminifu, hakuna mwaminifu kama huyu. Ile sehemu yake ya biashara watu wengi walisongamana kwa wingi wa lugha zake tamu na za adabu na za heshima. Hili nililiona kwake. Tumeuza mara moja na tumepata nyingi sana pesa. Lakini jambo la pili, sikumuona kuzuia watu katika biashara kwamba njoeni hapa, bali alikuwa yuko huru hata wakienda sehemu nyingine. Hii ni katika tabia nzuri. Unamzuia mwenzio asiuze, njoo huku, zote ziko huku, hata kama haziko sawa, mtu anasema, nendeni na pale zipo na hapa zipo, alivyokuwa akifanya biashara. Lakini sambamba na hivyo, sijamuona kuapia kwa jina la Allah katika biashara. Wallahi hii yenyewe hii, unaapa nini kama una uhakika na biashara yako? Hakuwa na pupa katika kufanya biashara. Akasema Maisara, inatosha, mwambie aje. Mtume anafika getini pale, anauliza adkhul, ruhusa niingie? Akaambia udkhul. Akakaa bainahu wa bainaha, fakhalaa bainahu wa bainaha, wakakaa ofisini yeye na tajiri yake Khadija binti Khuwailid. Khadija binti Khuwailid akachukua lile rambo au lile fuko au lile sanduku lenye fedha iliyouzwa kama ilikuwa milioni 20, zote akazimwaga mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume alivyoona fedha imemwagwa ile, akageuza uso wake pembeni. Jambo hili lilimwathiri sana Khadija binti Khuwailid. Mara nyingi yeye akiweka pesa tufanye mgao, mwanaume ndo anamtolea macho kumtisha tisha, utanipa ngapi hapa? Umeona hii biashara ilivyokuwa ngumu hii? Lakini kaona Mtume wala hakushughulika, akaonesha kinaya ya hali ya juu kabisa. Mtu atakuwa japo ustadhi japo shekh, lakini kutosheka katika pesa mpaka misikitini inakuwa ni fitna, ni hiyo hela tu. Lakini Mtume akatuhimiza na sifa ya kutosheka, alaikum bilqanaa fa innal qanaa malun la yanfat. Jitahidini sana kutosheka, na heshima ya muumini wallahi ipo katika kukinai vya watu. Alqanaatu kanzun la yafna. Wanazuoni wanasema kukinai ni utajiri usiokwisha, ndugu yangu Muislamu. Khadija akaona la, haiwezekani. Akahesabu alichohesabu, akaambia amsikia Muhammad, shika. Mtume alipokamata ile fedha, wallahi hajahesabu mbele yake, akaingiza mfukoni, ambia kwa nini utizami? Nimekupa ngapi? Umeangalia? Ambia la, ala jalastu fi baiti wa ummi, je, ningekaa nyumbani hata kama umenipa shilingi 5 ningeipata hii? Hichi ulichonipa wewe una experience ndio chenyewe kinatosha, wala sina haja uongeze. Jazakillahi khairan ahsana aljaza. Insha Allahu taala, siku nyingine ukihitaji kunituma nipo. Akamfungia tinted Khadija, akaondoka zake. Sasa historia zinasema Khadija binti Khuwailid aliolewa mara mbili. Aliolewa akamzaa mtoto wa mwanzo anaitwa Hind, na mtoto wa pili anaitwa Hala, na huyu Hala alikufa. Na baada ya kuachwa na wanaume wawili hawa, wanaume wengi wakawa wanamfuata wanamtaka Khadija kumuoa, lakini akagundua wanaume ni waongo, wanachonitakia ni hizi mali. Inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha tuksir rajul mahabatan wa jamala. Fedha sehemu yoyote zinamvika mtu uzuri na kuogopewa, hata awe mweusi anang'ara kwa ajili ya ile fedha. Anasema fedha ni sabuni ya roho. Hawa hawana mapenzi ya kweli, wanataka hii hela. Ndio maana kila mmoja huja na stori nyingi, nitakutunza, unitunze kitu gani?
Lakini pesa ni kivuli, ikiondoka watanibwaga chini hawa. Akawa kila anayeleta nitaka kukuambia sina haja, sihitaji kuolewa. Lakini mwenyewe safari hii alivyoona tabia Waislamu uaminifu, ndio maana Mtume anasema al-amana tajribu rizqa, uaminifu unaleta riziki. Lazima uwe mwaminifu afu uwe mkweli katika mambo yako. Mwenye nafsi yake ikaghurulika kwa ajili ya Mtume Muhammad, ama huyu ndo anayenifaa, huyu ndo anayenifaa. Lakini ni vigumu mwanamke kwenda mubashara mwenyewe akasema anakutaka. Akawa ana shoga yake anaitwa Nafisa, akaambia Nafisa, nakutuma nenda kanichumbie mimi Khadija kwa Muhammad. Ukiifanya kazi hiyo nikifanikiwa kumpata nitakufanyia surprise hujaona, na yeye pia nitamfanyia surprise. Nafisa akaja akamwambia Mtume, ya Muhammad, ala tatazawaj? Muhammad, vipi huoi? Mambo haya yanaanzia mbali sana. Akasema mwanamke atakiwa kugharamikiwa, sio kuteswa. Baba yangu mzee Abu Talib ndio unaona hali yake mbaya kabisa. Haya, huyu mwanamke mimi nitampa nini? Kwanza naishi nyumbani mimi. Akasema ikatokea mtu ana hela zake, ana mali zake, akawa anakutaka vipi? Mtume akasema hiyo itakuwa ni ndoto. Antake mimi kwa sababu gani na sina kitu? Akasema basi abshir nafsaki ala Khadija, hivi sasa mguu wangu anakubembeleza bosi wako Khadija, anakuhitaji sana, mfunge ndoa, tafadhal Muhammad. Na akasema atakufanyia mambo mazito, mambo makubwa, na kuomba uende ukamsikilize Khadija binti Khuwailid. Mtume anakwenda mpaka kwa Sayyida Khadija binti Khuwailid. Khadija anataradhilia, anamuomba Mtume, na Mtume baada ya kukubali, Khadija akaitoa mali yake yote na kuiweka mikononi mwa Bwana Mtume Muhammad, mpaka Mwenyezi Mungu alishakwisha kusema, akasema Allahu jalla jalal, wa wajadaka ailan fa aghna, tulikukuta we ni maskini huna kitu, tukakutajirisha pale kwa Khadija binti Khuwailid. Ikhwatal iman, historia ya Bwana Mtume ni ndefu, lakini tutaikatiza kwa sababu sunna ya Ijumaa ni kuwa fupi sana. Lakini mnaona haya yote yanayoendelea, mimbari tamtam kama hizi, misikiti mizuri, hii haiendi yenyewe, kuna watu wanawezesha. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Bwana Mtume, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, aso washukuru watu hata Mungu mwenyewe hawezi kumshukuru. Mtu akijenga msikiti anasababisha tupate salatul jamaa, na sala ya jamaa ina rehma. Kuna watu hawasalimiani, hawapeani nyuso, hugeuziana migongo, lakini kwa ajili ya sala ya jamaa ukakuta wakasimama pahala pamoja, pengine mpaka mmoja akamfesi imamu, imamu fulani hatusalimiani, naomba uzungumze naye basi kwa ajili ya sala ya jamaa, ukakuta. Kwa hiyo kuna fadhila za hali ya juu kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu katoa mchango wake msikitini ili kuwezesha msikiti, huyu ashukuriwe. Na si kushukuriwa, Mtume alisema ikibidi alipwe, man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajiduhu. Anasema Bwana Mtume, akikujieni mmoja na jambo la kheri mlipeni, kama hamna cha kumlipa basi hata dua sio lawama. Sasa kuna ndugu yetu mmoja inshallah, baada ya sala kidogo tumfanyie dua. Amefanya kheri nyingi katika msikiti, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani yake ya mema inshallah siku ya Kiyama. Kwa hiyo baada ya salatu Ijumaa tusubiri kidogo, tutapewa mwongozo wa dua hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammadin. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.